4500 acres. Kasongo amechukua kupitia ile mheshimiwa ya huko Baringo anaitwa Bishop Jackson Kosgei, ambaye mtoto yake anaitwa Emma, na tunajua ni kwa nini hiyo mpango Kasongo ametumia huyu bishop. Hiyo maneno tunaelewa, hatutaki tuongee leo, iko watoto, si ndio? Huyu bishop kwa niaba ya Kasongo amenyakua hiyo mashamba, na mwenye kupanga pia ni mtu ya Kasongo anaitwa Farida Karoney, pia ni mtu ya Kasongo. Wanataka kuweka plant ya geothermal energy hapo. Nataka nikwambie Kasongo, vile nimekuambia jana, hii tamaa ya mashamba ya Masai wachane naye, na ndio hiyo Masai nitawasanya wote tukufukuze mwaka ujao, uende nyumbani, na hii mashamba yote niirudishe kwa Masai. Hawa watu ya Keekonyokie wameumizwa na Kasongo. Shamba ya Kibiko ya watu ya Keekonyokie, miaka nenda miaka rudi, Osupuko Kibiko iko court order ya mahakama ya kusema status quo. Jamii imeenda kotini kusema Kasongo, wachana na shamba ya Wamasai, wachana naye, kesi iendelee. Huyu mtu ya Kasongo anaitwa Nixon Korir PS. Saa hii tunaongea anatoa green card ya hiyo shamba na iko court order. Hao watu ya Kasongo have no respect for court orders. Na huyu kijana ni mdogo, ako na tamaa ya mashamba hata kuliko Kasongo. Wanatembea na Kasongo usiku na torch kutafuta mashamba hapa Kajiado. Eh? Si Kasongo ametuhangaisha? Ulisikia juzi akisema ati yeye anafanya kazi mpaka saa 10 usiku. Hakuna kazi ya Kenya. Giza ikiingia anachukua torch, wanaingia gari na Nixon Korir, wanazunguka kutafuta mashamba ya Wamasai wakiwa na map. Sasa wewe Nixon Korir, hizo green card unatengeneza ya Osupuko Kibiko, there is a court order, wachana naye. Na mimi nataka kuambia Wamasai na wale watu wote wanauziwa hiyo mashamba, ukinunua hiyo mashamba ulipe Nixon Korir pesa na Kasongo. Mwaka ujao nikichukua serikali, hiyo mashamba nitalegesha kwa Kionyike, wewe mtafuata Kasongo, mchukue pesa yenu Sugoi. Mimi nataka kutoa ilani, mtu yeyote ambaye atanunua hii shamba ya Osupuko Kibiko, iko court order ya kusimamisha ugawaji wa hiyo shamba. Wewe Nixon Korir unatoa green card na unauza hiyo mashamba, unapelekea Kasongo pesa. Nataka kuuliza Wakenya wote, hilo shamba wasinunue, ni ya Wamasai na iko na wenyewe na iko court order. Kwa hivyo mkipatia Nixon Korir pesa apelekee Kasongo, next year mfuate Kasongo Sugoi, mchukue pesa yenu. Wale iko hapa karibu mpite Kilgoris. Shamba ya Dabibi ya Masai amechukua hiyo, tutalegesha kwa Masai. Hiyo tutamtoa kwa hiyo shamba. Amejenga hapo, analima ngano, hiyo shamba Kasongo utarudisha. Sugoi hiyo ni yako, wewe hiyo kaa naye. Hii Kilgoris tutaongea. Ilikuwa ya Joseph Murumbi, shamba ya Wamasai. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wakenya wote, hii mashamba ya Wamasai wasinunue kwa Nixon Korir na William Ruto, kwa sababu next year hizo mashamba itarudishwa kwa wenyewe na utapoteza pesa yako. Kwa hivyo usiseme hukujua. Nimeongea mchana, ma TV iko hapa. Ukipoteza pesa yako usikuje kulia, "Oh, nilipatia Kasongo pesa yako." Fuata Yesu Sugoi.